Tunaenda ile yenye tunaambiwa kwa 1 Corinthians 3:16 yenye inasema nini? Pastor usiku. 1 Corinthians 3:16. Kuwa do you not know that you are the temple of God? Tuko pamoja? Yes, sina lingine la kuongeza hapo. So tunaenda Numbers 21. Kwa Numbers 21, kuna wakati nilirudi kusoma hiyo story ya Caleb na Joshua akifika, wakasema wamepeleleza hiyo nchi, alafu ndio nikarealize Caleb alikuwa wa tribe ya Judah. Mlikuwa mnajua hivyo? Yeye ndiye alikuwa amefika na ujasiri akisema watu tunaweza watwanga, kwa sababu alikuwa, mnakumbuka wa tribe ya Judah walisema ni watu watakuwa na ujasiri, watakuwa watu wa vita, hao ndio wataenda mbele. Caleb alikuwa na hiyo advantage. Sasa ile watu walikuwa wanaona ati sijui hawa watu ni warefu, tumeona wana wa Anaki, alisema watu tutawatwanga. Wengine wakisema ati tunakaa mapanzi, hao walisema twende vita. Haya. 21 tutaanzia, acha tuanzie 4. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Wana wa Israeli wakafanya nini tena?
Wakafa
Watu. Alafu 5 nasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Sawa sawa, tupige pause mpaka hapo, alafu turudi kidogo tu. Kuna yenye I think Becky ndiye alisoma 17, na pia 17 tulisoma kidogo fasting. So kwa hiyo 17 sasa ndio nikuje nielewe ni nini fimbo. Unajua sikuwa naelewa hizi fimbo. Baadaye ndio nilikuwa naelewa Mungu alikuwa anamaanisha nini. So kuna Mungu aliambia Musa, aliambia Musa ama Aaron? Aliambia Musa leaders wote wa each tribe walete fimbo, sawa sawa. Alafu kuna fimbo moja yenye itachaguliwa, na hiyo fimbo ilikuwa ikuwe remembrance, ndio wana wa Israeli wasirudi kunung'unikia Mungu tena. Na wakati hizo fimbo zilikuja, inasema ya kwamba fimbo ya Haruni, ukisoma verse 8, 17:8, ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni iliyokuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. So the staff of Aaron ilikuwa imeanza kutoa maua. Yes, ndio. Hiyo fimbo yake. Na hiyo fimbo na inasemekana 9, kisha Musa akazileta nje hizo fimbo zote kutoka hapo mbele za Bwana na kuziweka mbele ya wana wa Israeli wote. Na wakaangalia, na kila mtu akaitwaa fimbo yake. Kisha Bwana akamwambia Musa, irudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi, ili itunzwe iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi, ili uyakomeshe manunguniko yao walioninungunikia, ili wasifanye nini? Wasife. Mungu aliweka hiyo remembrance. Kumbuka hapa tuko 17. Hiyo nini iliwekwa hapo? Sawa sawa. Na inatembea pamoja na wana wa Israeli wakisonga. Au watu wakifika 21 wakianza kunungunika, wako wameona hiyo staff of Aaron, hiyo fimbo ya Haruni, wako wameiona? Ilikuwepo hapo, lakini bado walifanya nini? Walinungunika. Na Mungu alisema wakati watanungunika, walisema hapo inasema nini? Ili wasifanye nini? Wasife. Walioninungunikia ili wasife. Sasa turudi 21. 21 wanarudi kwa sababu Mungu asemangi vitu bure. Yesi mtu wa kuongea nini?
bure.
Bure.
6
Verse 6 ya 21. Bwana akatuma nyoka na moto kati ya watu, wakawauma.
watu wakafa kwa sababu ya kunung'unika.
Watu wengi wakafanya nini? Kwa sababu Mungu alisema please ikue, tafadhali mkumbuke. Tumieni hii kukumbuka. Ikiwa ngumu, msirudi kunungunika kwa sababu mmenungunika. Haki mmenungunika kila mahali tunaenda. Mara si maji, mara sijui mnakumbuka nini. Haya, sasa tumedeal na wale ambao walinungunika, hii ndio itakuwa ishara. Lakini after hapo aliwaambia na mkiendelea,
From 17 again to 21 kiliwapata, kiliwaramba
kilikuja kikawapata. So Mungu akisema kitu itafanyika, please usione ni kama yeye ni atafika mahali ya change mind. Anakuanga Inakuanga straight. Ndio kwa maana jana tulifunzwa ya kwamba kama naikumbuka vizuri, Mungu akisema twende east, hawezi sema wewe uende south east. Ni kwenda kama ni hivi, hawezi sema acha nipite, najua njia, tutapatana mbele.
Yes.
Ni kwenda,
Ataniona wewe, na wewe.
anadeal na wewe immediately. So hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili kwa hii verse 21 ni wana wa Israeli sasa walikuwa wameanza journey ya kuingia Canaan. Sasa wanakutana na hizo tribes zenye watu walienda kupeleleza waliona. Na ndani ya hizo tribes kulikuwa na, of course, kuna leaders wa hizo area. So tukiona vita ya kwanza yenye walikuwa nayo, I think verse 1. Na Mkanaani mfalme wa Aradi aliyeketi upande wa Negebu alisikia habari ya kuwa Israeli alikuja kwa njia ya Atharimu. Basi akapigana na Israeli na watu kadha wa kadha miongoni mwao akawateka mateka. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akafanya nini? Akasikiza sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mkononi mwao, nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Sawa sawa. Verse 21. Kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Waamori na kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako. Hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu. Hatutakunywa maji ya visimani, tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako. Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, akatoka aende kupigana na Israeli jangwani. Akafika mpaka Yahasa, akapigana na Israeli. Israeli wakampiga kwa makali ya upanga na kuimiliki nchi yake tangu mto wa Arnoni hata mto wa Yaboki. Kwa hivyo Israel wameshinda vita mbili. Sawa sawa, so far. Na mkumbuke, mkitaka kujua we serve a living God and a loving God. Na Mungu mwenye ukimrudia yeye hukurudia. Hii vita ya pili walishinda after walishanung'unika.
Baada ya kuandika.
Baada ya kuadhibiwa, kuna wale walirudi wakasema na yenyewe tumekosea. Sawa sawa. Mungu akasema twende sasa vita ya pili. Ndio akaenda na Sihoni. Alafu vita ya mwisho kwa hiyo nini iko 31. Basi hivyo Israeli akaketi katika nchi ya Waamori. Kisha Musa akapeleka watu ili kupeleleza Yazeri, nao wakaitoa miji yake, wakawafukuza Waamori waliokuwamo. Kisha wakageuka na kukwea kwa njia ya Bashani, na Ogu mfalme wa Bashani akaondoka apigane nao huko Edrei, yeye na watu wake wote. Bwana akamwambia Musa, usimche, kwa kuwa nimekwisha mtia mkononi mwako na watu wake wote na nchi yake, nawe utamtenda kama ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Amori aliyeketi Heshboni. Basi wakampiga na wanawe na watu wake wote, hata wasisaze kwake mtu yeyote, nao wakaimiliki nchi yake. The reason mbona tuna focus na hizi na ni very specific, sijui kama mnaona account ya Bible wanakuambia, yani ukitaka kujua kwamba Bible ni truth, unaona venye wanakuambia pahali walishinda vita, wanasema the specific town yenye walishinda vita. But the reason mbona tuna focus sana na hii vita ni kwa sababu kama uko upande wa Mungu, Mungu ndiye atakupigania vita. Tuko pamoja? Kama unatembea na Mungu, hauhitaji sijui nini. Mungu atafanya nini? Atakupigania vita. Hata wakati ambapo wewe haujui, unapiganiwa. Tuko pamoja? Tusiogope, tusiingizwe, tusifadhaike, na most importantly, tusinung'unike.
Tusifadhaike.
Mungu ndiye atatupigania. Mbarikiwe.
My message, lakini tutajua tu hiyo. Tuanzie Numbers 22, tuanzie verse 8. Inasema sasa hapa ni after Balaki alikuwa ameenda akatuma watu waende kwa Balaamu akuje ili akasi wana wa Israeli, ndio wakikuja kupigana nao aweze kuwashinda. Sasa tusome hapa verse 8, nasema hivi. Tuanzie hapa juu kiasi. Tuanzie 5. Send messengers to summon Balaam, son of Beor, who was At Pethor, near the Euphrates River in his native land, Balak said, "A people has come out of Egypt. They cover the face of the land and have settled next to me. Now come and put a curse on these people, because they are too powerful for me. Perhaps then I will be able to defeat them and drive them out of the land. For I know that whatever you bless is blessed, and whatever you curse is cursed." The elders of Moab and Midian left, taking with them the fee for divination. When they come to Balaam, they told him what Balak had said. "Spend the night here," Balaam said to them, "and I will report back to you with the answer that the Lord gives me." So the Moabite officials stayed with him. Tukiangalia verse 8 inasema Balaam before afanye kitu alikuwa ana confirm na anauliza Mungu kwanza. Sisi Wakristo, we jump into situations without consulting with God. When we see an opportunity, kwa sababu ukiangalia kwa Balaam, this was a good thing. Kwa sababu alikuwa anajua, hapa mbele tukisoma tuna find out that Balak alimwambia that ukikuja I will pay you handsomely. So when we see an opportunity that seems that it's going to favor us, we jump into it before asking God what next or what do we do. Kwa sababu tunajipata kwa hali ambazo sisi tumejifunga kwa tamaa zetu sisi wenyewe. So before we jump into an opportunity, before we take a step forward in every step of our lives, tukuwe tuna involve Mungu kwa sababu yeye ndo anajua. Yeye ndo anajua, because kama ukiangalia Balaam, yeye hakuwa anajua that the people are blessed by God already. Yeye hakuwa anajua that hao wana wa Israeli wenye anataka wacurse wamebarikiwa. Kama ange move forward with his own thought, will and process, si angeenda huko astukie amemwasi Mungu. Lakini the fact that alipause kwanza, na tunaambiwa kitu ya muhimu kufanya kama Mkristo, before you do anything, before you say anything, pause. Before you jump into the next step of life, pause. Jiulize, je, Mungu ako involved in whatever step I am going to take? Tukiendelea hapa mbele inasema, verse 12, but God said to Balaam, "Do not go with them. You must not put a curse on those people, because they are blessed." The next morning, Balaam got up and said to Balak officials, "Go back to your own country, for the Lord has refused to let me go with you." So unaona hapa hivi tunaona wana wa Israeli walikuwa wanapiganiwa vita hata hawajui. Because kwenye walikuwa wako wanajua kuna mtu ameenda kutafuta muombaji aombe laana juu ya maisha yao. So you and me are seated here, tujui ni nini inaendelea kwa ulimwengu wa kiroho towards or against our life. But the fact that tuko na Yesu, na jana tuliambiwa upendo wake kwetu si kwa sababu tunafanya mema, ni kwa sababu anatupenda. Si ndio? So we need to find ourselves secure in Jesus' love, kwa sababu yeye ndio anajua ni nini inaendelea huku nje na yeye ndio anaweza tupigania. Jana tukafunzwa that, je, unamwabudu huyo Mungu wako in truth and in spirit? Unamwabudu aje? Si wewe ni Mungu wako, wewe unamwabudu aje? This should be another reason why we serve our God in truth and in spirit. Ni kwa sababu wewe hujui vita gani anakupigania huku nje, wewe hujui ni nini ama ni nani ako kinyume yako na anaenda. People go to extremes. People will do so many things to fight against your life, to fight against your prosperity. But if you have Jesus, and that is our only true friend, kwa sababu mwanadamu ni chombo na anaweza tumika na either the kingdom of darkness or the kingdom of heaven. So when we are hidden in Christ, that is all we need. We need to do kenye kinampendeza huyo Yesu, kwa sababu hujui ni vita gani zinaendelea huku nje, hujui ni nani ako kinyume cha maisha yako. So let's hide in his love, because that is the only thing we have. Hatuwezi sema sisi ni watakatifu, hatuwezi sema tunatembea katika utakatifu wake, maana hakuna aliye mtakatifu na hakuna aliye msafi. So in hiding in his love, we make sure tunafanya vitu ambazo zinampendeza, ndio asituache. Juu akituacha tuone vitu zinaendelea kwa ulimwengu wa roho kinyume chetu, tutakimbia kwake in fear. Na he does not want us to run to him in fear, but in faith. The only person who wants fear is Satan. So we are running to Christ because of faith, because he's fighting battles for us that angetaka kutuonyesha. Hiyo ni upendo. Unajua kuna mwanadamu akikufanyia kitu Atataka ujue kila kitu kizuri amekufanyia, na atatumia hiyo kukuambia na by this juu nakufanyia 1 2 3, unafaa ufanye kenye mimi nataka. Lakini Yesu ametupatia uhuru wa wewe fanya kenye wewe unataka, lakini jua mimi nakupenda, but you need to do my will. That is it. Kufanya kile ambacho kinampendeza Yesu, si ati juu anakupigania, but upendo wake ujae ndani yetu. Tukiendelea hapa chini, tukiendelea verse 19 nasema, sasa hapa Balaam sasa wenye the messengers walikuja mara ya pili na wakatumana wakasema that anything, any treasure atapewa. Then kwa sababu tungesema kweli, genuinely speaking, hapa hivi ndo angesema hapana, kwa sababu one statement is true. Mungu hajirudiangi kwa kitu amesema. Akisema A, hakuna siku ataamka aseme sikuwa namaanisha hivyo ni B. Our God stands with his word and his word is true and tested. Kwa sababu tuliambia Yesu ni ukweli na shetani ni uongo, si ndio? Sasa hapa Balaam alidhani Mungu ata change his mind because sasa there is more money in the picture. Maybe some, hebu tulieni kidogo nione atasema nini. Lakini Mungu akisema ni A, ni A. Wacha tuone ni nini ilifanyika juu Balaam alijaribu kuconvince Mungu. Verse 30 inasema, sasa hapa ni tuanzie 26. The angel of the Lord moved ahead and stood in a narrow place where there was no room to turn, either to the right or to the left. When the donkey saw the angel of the Lord, it lay down under Balaam, and he was angry and beat it with his staff. Then the Lord opened the donkey's mouth, and it said to Balaam, "What have I done to you to make you beat me these 3 times?" Balaam answered the donkey, "You have made a fool out of me. If only I had a sword in my hand, I would kill you right now." The donkey said to Balaam, "I am not your own donkey. Am I not your own donkey, which you have always ridden to this day? Have I been in the habit of doing this to you?" No, he said. Then the Lord opens Balaam's eyes, and he saw the angel of the Lord standing in the road with his sword drawn. He bowed down and fell face down. The angel of the Lord asked him, "Why have you beaten your donkey these 3 times? I have come here to oppose you because your path is a reckless one before me." Hii inatuonyesha that Mungu hakupendezwa nayo kwa sababu Mungu alikuwa ashamkataza. Akamwambia usiende, usiende na usiende. But juu aliona there is a money incentive in the picture, it can change God's opinion on something. It does not. So Mungu aliruhusu ifanyike hivyo ndio, like Mungu alikuwa anataka kujua first of all umekosea kufanya kenye umefanya, kukubali kuenda na nilikuwa nishakwambia hatufanyi hivi ni makosa. Kumaanisha any instruction that God has placed in your life, do not try to convince God otherwise. Kwa sababu Mungu sometimes ataacha ufanye, alikwambia usifanye, lakini ataacha ufanye. Then hiyo akikuacha ufanye atakuonyesha kenye alikuwa anataka. Tukiendelea huko chini baadaye inasema Mungu alifanya badala ya kulaani hao watu aliwabariki. Mimi nilikuwa nadhani ni 3 times, kumbe it's actually 7 or 8 times that he pronounced blessings instead of curses to the wana wa Israeli. So God is fighting battles for us. Tusijaribu kumconvince otherwise. Nyao tumbarikiwe.